Ian, kwa nini uliua bwanangu? Ukweli nimejua ni wewe uliua bwanangu. Sawa?
Ian, mpaka ndugu yako unampeleka kwa baba, ndugu yako. Wewe utaishi maisha gani wewe? Ndio watoto tena ndio huyo. Mtu hii last born ni wako.
Na niliambia tu Ben vizuri, hizo vitu zenye anamwaga hazina kichwa. Sasa anashinda akicomplain watoto si wake kwa nini?
Sijui kwa nini hata mmeniita hapa.
Yaani mimi nataka nikusaidie. Umemaliza wengi. Sasa wao niambie mbona walifanya hivyo?
Okay, swali very simple question. Tuna confess nini?
Wewe ni muuaji.
Evidence. I want you to show me the evidence. Show me the evidence yenye inaonyesha niliua.
Acha anjipige kifua. Hata njua kifua. Hata kama kuna mashetani gani, mimi naiondoa.
Amekuja ndo unarukaruka.
Mimi niko na furaha.
Wacha upuzi.
Tutulie tu tuone nini.
Unafurahi furahi nini?
Naona ni ako naye hapa.
Fuck.
Nini? Eh?
Usi ni wife ya former bro mwenye alidai.
Kenye unamaanisha Iano ni sasa venye bro alikufa ukaamua kumlindia bibi.
Yeah. Yes.
Sasa daktari, wale watu ulikuwa umesema the violent parties wamefika hapa.
Nimeona.
Na at your request wa tayari wanataka kujua reason wamekuja hapa na wacha niwasalimie kidogo alafu utadeal tu na wao venye una deal na wao.
Haya mzuri.
Niaje my dear?
Niko poa, labda wewe.
Mimi niko poa pia. Niaje?
Ah, niko poa, niko sawa.
Niaje?
Poa.
Unajua leo mtaniruhusu sijawaita kwa majina sababu kuna mambo tumeambiwa hapa na haijakuwa mambo poa Mr. Ian, unaona? Na huyu ni daktari hapa, amewaita hapa, kuna ma secrets amereveal na angependa pia kuongea na nyinyi at least ajue mbona mlifanya venye mlifanya.
So sasa kila siku unashinda ukituita.
Inabidi tu niwaite ndio at least tujaribu tutatue mambo, unaona? Juu sasa unajua bila kuongea bro, hata unaelewa. Kuongea ndio inatatua mambo, si ndio bro?
Na ni sawa.
Sasa daktari, ulikuwa umesema niwaite, nimewaita. Sasa hizi matters wewe ndio una handle. Sasa maybe wewe ndio utaongea.
Mimi unajua Oscar waliniita kazi. Mimi sijui ya watu. Nataka kwanza wao walio na uhusiano na wao waulize maswali.
Oh.
Waulize mbona walifanya hivyo kabla niingililie. Si mimi nishafanya ya kwanza. Acha nifanye ya pili. Waanze kwanza.
Sasa my dear, daktari alikuambia Kenya alikuambia ulipata mtu alihusika kwa kifo cha bwana wako, na we Ben umepata mtu alihusika kwa kifo cha ndugu yako.
Ndio.
Umejua kuhusu watoto wenye ulidhani ni wako, kumbe si wako, wenyewe wamefika hapa.
Kumbe si wangu. Yeah.
So daktari ameniambia before take any steps mnaweza waongelesha, alafu from hapo tutajua venye tuna deal nayo.
Sawa. Ndio.
Sasa ndio hao wamefika hapa. Clara, nini ungependa kuongea na Mr.
Yes.
Ian hapa? Umesikia kenye Ian alifanya kuhusu bwana wako. Unaona?
Nataka kumuuliza kwa nini alifanya hivyo. Ian, kwa nini uliua bwanangu? Na umeishi kukataa, lakini nimejua ukweli. Wewe ndo ulifanya hivyo. Kwa nini Ian?
Unajua Oscario, kutoka mwanzo nilisema mimi sijaua mtu yoyote, na the first person mwenye anafaa kuwa suspect ni yeye, sababu walikuja kwa hoteli huko nikawasafu, si ndio?
Niambie baba.
Kama kawaida. Sasa kuenda mzee wake akaenda sijui alifanya nini, na furthermore alikuwa ameoa mtu ambaye ni mzee. Huyu mtu maybe ni age yake ilikuwa imefika. Sasa hapo unaingilia wapi? Eh? Sasa ukiniambia eti nimeua mzee, last time tulitoka hapa. Okay, wakati nilitoka si niwaambia mimi mambo ya mzee wake sijui. Mpaka mmeenda as far as masa mnaleta daktari. Sasa daktari ni nani?
Daktari.
Naonekana kama mtu ambaye anaweza ogopa daktari mimi.
Usimwogope Ian, lakini ukweli nimejua ni wewe uliua bwanangu. Sawa? Na usidharau daktari. Hako hapa, atasema tu ukweli yote.
Ian mpaka ndugu yako unampeleka kwa baba, ndugu yako. Wewe utaishi maisha gani wewe?
Yeye akiwa na Ema walipeleka bro wako jela Namu.
Ndio.
Sasa hii life itakuwa hivi my friend. Ndio watoto tena ndio huyo. Mtu hii last born ni wako.
Wewe nilikwambia hivi. Nilikwambia hivi. Wewe kutoka mwanzo wakati tulianza na wewe, nilikwambia wewe kama ni anything unataka kuuliza, hata usiniulize direct. Unaniambia eti niliua ndugu yangu, eti ndugu yangu. Nitawezaje okay, mtu ambao tumezaliwa naye nitaweza muua namna gani?
Daktari ndo amesema uliua.
Okay, daktari yeye ako na evidence gani?
Kwani daktari alikuwa hapo?
Daktari ni wa family member?
Alikuwa hapa akimuua?
Eti daktari yeye ndiye amesema daktari wa family member?
Ama alikuwa anamuonea wapi akimuua?
Daktari aliona kwa kioo yake, nyinyi ndio mlimu.
Hiyo ni upusi, hizo ni vitu za upusi ukituambia eti daktari, daktari sasa ni nani? He is not one of our family member.
Na niliambia tu Ben vizuri, hizo vitu zenye anamwaga hazina kichwa. Sasa anashinda kicomplain watoto si wake kwa nini?
Sijui kwa nini hata mmeniita hapa.
So
Niko na shughuli nyingi mimi.
Yani wacha kuwa na kiburi. Hata niko shocked hata saa hii.
So,
Heti wewe ndo uliua bwanangu na umeishi kukataa.
wewe
Daktari ndo huyu amesema kila kitu.
ndio nimeuliza daktari, daktari ni daktari tunajuana na daktari wapi mimi? Eti daktari ndio huyo. So daktari akisema kila kitu nyinyi mnaamini. Daktari mimi anijui au
Anasema kila kitu kwa sababu last time ulikataa. Ndo nikaambia Oscar atuitie nani? Atuitie daktari. But daktari amesema kila kitu vile ulifanya Ian. Si mimi, wewe ulikataa na ukasema sina evidence yoyote.
na
But daktari amesema wewe ndo unajua kifo ya mume wangu.
Uko sure hiyo si mpango yenyu nyinyi wote watatu?
si ndio hiyo? Huyu daktari
Umeenda tu mkaplan, mkakutuita hapa mkuje mtuambie.
unajua kwanza, wacha niwaambie, niliwaambia last time niko na lawyer. Na wakati lawyer wangu atakuja, hata huyu daktari, hata huyu
Nikwambia wacha lawyer wako. Mimi niko na maloya si lawyer. We leo una mmoja na wache kiburi Ian.
it's okay, lakini
Acha kiburi.
Umoja kwanza shosho we bwanake alikufa na age yake.
okay, mmeita
Mtu 70 years ni mtu wa kwanza kuanza kuita
huyu mtu
Ndo alipoison
daktari.
Ameuliwa.
bwanangu. Hata hamfai kuongea juu ya Mungu kuwa.
Kwani wewe ulikuwa
Mnafaa mnyamaze.
Huyo
hapo uliona
Yes, nilikuwa.
anaongea.
Kwani sikuwa nilikuwa wapi?
uliona
Mlikuwa wawili na yeye.
Daktari kidogo kidogo, hebu tulieni daktari. Unasikia huyu Ian amekataa, hakuhusika kwa hiyo kifo kabisa.
Ian, namuita huyu kijana.
Anakusikiza
nakusikia.
Tuitike.
Niitike kwani mimi ni mtoto, si ameita hii na nimeitika.
lazima itike.
So lazima nimwambie
Kiburi imekujaa lakini leo itakuisha my friend.
huyu daktari wenu mnasema the daktari.
Daktari ongea, daktari ongea. Wacha Ian akuwe na kiburi tutajua leo.
Ian, mimi nataka nikusaidie. Umemaliza wengi, na nataka leo utubu dhambi zako, kwa sababu mimi ni mtu wa kanisa.
Siwezi fanya upusi. Ni
Utubu dhambi zako, uombe msamaha, tuondoe hiyo shetani uko nayo.
Ati shetani. Kwani mlimweka?
huyu ambaye mnaita daktari ananiongelesha nini? Eti nitubu nini? Yeye ni nani? Kwani yeye ni Mungu? Yeye ni Mungu ananiambia eti nitubu, eti wewe umefanya dhambi nini nini? I don't care. I don't fear no anyone.
Daktari si ufani shu mtu anaongea hivyo vibaya. Ian ako na kiburi.
Kiburi. Si kiburi.
Kiburi.
Daktari si unasikia vile ako na kiburi mingi?
Mimi nawauliza nyinyi, huyo Ian, huyo msichana huyo na ule mwingine, wote walikuwa wanataka kumaliza familia. Mbona mlifanya hivyo? Umeniambia Oscar, niambie majina yao.
daktari. Kando yangu hapa kuna Wendy, kando ya Wendy kuna Ian, kando ya Ian kuna Emma.
Emma ndo ni bibi ule alifariki.
Sasa huyu Wendy na niko naye hapa, hata naweza muongelesha. Unaona hata tunanyeshewa Wendy, sisi hata tukinyeshewa my people, lazima kazi ifanyike, lazima mambo itatuliwe. So nikuulize Wendy, baba wa mtoto wako ni nani? Babu, the real father of your kids ni nani mami?
The real father, huyo mkubwa ni wa father in law na huyu mdogo ni wa Ian. Juu si niliwaambia tu vizuri tu Ben ana produce vitu hazina kichwa na zinaenda slow motion.
Yeah.
Sasa angetoa wapi watoto?
Mm.
Eh.
Na uko tu sawa ukisema hivyo my dear.
Si niko sawa, niko sober kabisa.
Mm.
Huyo msichana pia amefungwa akili na huyu Ian.
Mm. Mm.
Ni sawa sawa.
Mm.
Ule umeniambia anaitwa nje ule msichana huku mama ule.
Anaitwa Emma.
Emma yeye ndo alihusika kwa kuua.
Mm.
Yeye ndo alikuwa anajua akipika chai.
Mm.
Alikuwa anajua nataka kumaliza huyo mzee
Mm.
nibaki na Ian.
Mm.
Sasa wao niambie mbona walifanya hivyo? Na hiyo ni roho gani?
Daktari tu anataka kujua kwa nini mlifanya hivyo kenye mlifanya. Yeye hataki story mingi.
Hakuna kitu sisi tulifanya.
Ebu kwanza niongee.
Mtu kunywa chai na kuanguka, kwani kuna shida?
Nataka kuuliza daktari huyu ambaye mnaita daktari, ni daktari ambaye ako na license au ni daktari wenye hata wajulikani?
Ni kuungana, walienda
Ukimuita
Wacha
kuungana nyinyi.
daktari
kiburi Ian ya kuuliza akuwe na license akuwe hana, haikuhusu wewe.
Waliungana wote hadi Oscar
mimi najua
Haikuhusu wewe.
waliungana.
Oscario, najua daktari ni mtu ambaye ni mtu ambaye ameenda shule, mtu ambaye anajulikana na government, mtu mwenye ako na license.
Na ufai kuongelesha daktari vile unataka.
Sasa huyu ni daktari mgani mmeleta? Kwanza kuna license gani? Mnasema eti ni daktari, daktari, nasikia mnamuita daktari.
Daktari tukubali Ian, acha kuongea hivyo, anaongea vibaya.
License ya daktari amepewa na Mungu.
Mungu gani? Mungu ndiye anapeana license.
Mungu ndo amekupea.
Si watu wanasoma, unasikia mtu ni doctor. Huyu ni na sasa huyu mnaita doctor ni nani? Na mbona amejificha uso? Alafu mnamuita doctor?
Ni kama amejifalia ngozi ya kondoo.
Ni ukweli
Ni
Sasa wewe unataka kumuona uso ndo ufanye nini?
amejivalia ngozi ya kondoo. Ndio tuone
daktari mgani?
Si ni kazi yake?
Daktari anatibu nani?
daktari mgani huyu anajifunika.
Si ni kazi ya daktari?
Anatibu nani? Eti daktari.
Yeah.
Ushaiona madaktari wanajifunika uso?
Utajua Ian. Ian atajua.
Mmefanya daktari akanyeshewa.
Imagine wakiongea vile wanataka.
Anyeshewe tu, nani amemwambia kuja hapa? Si hatujamuita.
Kama ni chumvi anaweza melt basi tuone.
Nani si ndio?
Ndio daktari.
Mvua inaisha, lakini mimi sijajibiwa maswali yangu. Nimeuliza mbona mlifanya hivyo?
Mbona mlifanya hivyo? Daktari anataka kujua mbona ulilala na baba ya huyu na bado unalala na mtoto wake.
Tulifanya nini?
Kwa nini ukafanya hivyo?
Si ni mapenzi na hakuna shida hapo. Kwani kuna big deal hapo hivyo mtu akifanya hivyo?
So baba Ian na baba Ben pia anajua kugonga vizuri.
Oscar,
Yeah.
Watu wa dhambi ni watu wa dhambi.
Hey Ben.
Kaa nyinyi mnanga dhambi.
Nako very
Hakuna dhambi ndogo.
nilikwambia from mwanzo, from the first, from the word go.
Uko na dhambi ni vile tu amesema
Ben si mtu. Ben hajui mambo ya responsibility.
hajui.
Ben hawezi salisha mwanamke. Sasa ni nini anaweza? Mbona hawezi akazalisha? Watoto watapatikana tu. Mbona mnamshinda mkimtetea hapa?
Wewe unasema yeye hawezi na wewe unaweza uwa, si ndio? Na wewe ndio ulimfunga ume wake.
Ulifunga hadi ya hizi have a proper sex.
Mi hata siwezi ongea na mtu ambaye mnaita daktari na amejifunga. Daktari anaonekana. Daktari mgani anajificha hapa akiniuliza maswali?
Unataka kuniona? Unataka kuona nguvu zangu kijana? Usinifikishe huko pale unanifikisha. Sawa sawa. Usinifikishe huko tafadhali. Usifikirie mimi ni wale watu unaua ni mimi. Mimi nitakupoteza. Sawa sawa.
Evidence gani uko nayo eti niliua watu wenye unashinda ukiwaambia hapa? So hiyo ndio mumeita, hiyo ndio mumekuja hapa mkadiscuss alafu mkanipigia simu. Ni watu wangapi nimeua hao mwenye unasema evidence ni gani? Na ni daktari mgani amejifunga?
Uliua bwanangu. Uliua bwanangu. Ukarudi ukaua brother yako.
Aliwa mtandao wapi?
Kucheza. Sijakuja hapa kucheza tafadhali.
Ndio najua daktari.
Nimekuja hapa kufanya kazi. Nimepewa kazi na hao makastoma wangu. Na kazi yangu ni, unajua mimi napenda, nilikuambia napenda kupeleka vitu pole pole. Sipendi kupinga mtu mara moja.
Na unajua hivyo venye ulisema unapenda kupeleka vitu polepole, hata hivyo ndio mimi hupeleka vitu zangu step by step. Na pole mzee kwa kukuweka kwa mvua. Utanisamee.
Haina shida, mbona mtu asiondoke hapa na kuna mtu ataondoka hapa. Hadi kesi tutatue. Wakisikia wananyeshewa shinda yao, mimi siondoki.
You will pay for this.
Unajua daktari, it's funny how kunanyesha lakini bado wako hapa wameshindwa kuenda. So sijui hapo umefanya kijiti yako aje.
Hawaondoki, hawaondoki. Hawaondoki. Watu waambie mbona walifanya hivyo.
Hii ni upusi tu. Hii ni upusi tunanyeshewa hapa. Niko na shughuli zenye nilikuwa nifanye.
Hii mvua imekuja kwa sababu.
Siwezi nyeshewa.
Hii mvua imekuja kwa sababu. Hii ni machozi.
Ni machozi ya Mungu.
Ni machozi ya wale watu alimaliza.
Machozi ya watu walimaliza, ndio maana kunanyesha sasa hivi.
Hii ni machozi ya wale watu walimaliza. Sawa sawa kijana. Hii na hii ni mwisho yako. Sawa sawa.
Mwisho wake kabisa daktari.
Atuambie mbona alimaliza wale vijana.
Tunauliza na bado analeta kichwa. Mbona mlimaliza huyo mwanaume? Mbona mkamaliza?
Sikia Oscario. Hamwezi nileta hapa. Mnapigia simu, mnatupigia simu, alafu mnakuja hapa mvua inaninyeshea. Na chenye mvua inaninyeshea, you have not even told me the reason why you have called me here.
Lakini Ben, Emma na Wendy, si mvua inanyesha, si ndio?
Inanyesha na
Lakini mbona mmeshindwa kuenda? Mbona mko hapa my people? Mbona mko hapa? Mjajiuliza mbona mmeshindwa kutoka na kunanyesha?
Niwaambie
Si chenye mmetuitia ni nini?
Tuitia hapa.
nguvu za daktari ndio zimefanya mmeshindwa kutoka.
Nguvu za daktari wapi? Tungetaka kwenda tungeenda, lakini tunangoja mtu ambie kenye
Si muende basi.
Kiburi.
Sasa daktari,
Waende, waambieni waende tuone kama watatoka hapo wamesimama.
okay, sasa umesikia bwanako aliuawa, si ndio?
Daktari amesema.
Umesikia bro wako aliuawa, umesikia ulifungwa. Nitakuuliza hapo baadaye about relationship yako na buda yako kama ishaikuwa sawa ama nini. Mngetaka sasa daktari afanye nini? Nyinyi kama makastoma wa daktari mngependa afanye nini? Juu nataka hata kama amejisacrifice kwa mvua, ningependa tumharakishe at least. Najua ni mzee, unaelewa na hata kama ako na nguvu zake, sisi zote nguvu zinatoka wapi?
Njoo.
Kwa Mungu. So hatuwezi, as much as ako na nguvu zake, pia ni Mungu amemletea hizo nguvu. Mngependa nini ifanyike in short?
Mimi kwangu nataka apunish Ian ndio hache kudharau daktari na sema ni aliua bwana, ndio tujue sasa hapo.
Wewe nataka kuona evidence. Nataka kuona hii evidence ya daktari, mnasema eti daktari amesema.
Daktari tulia.
Nitakunguza kama si wewe uliua mbwana, hakuna kitu itafanyika. Nitakunguza kama si wewe uliua mbwana, hakuna kitu itafanyika.
Kuna kitu mimi.
The same same thing na huyu msichana na ule mwingine. If there is nothing you did, hakuna kitu itawafanyikia. Lakini nikiwanguza nipate mko na makosa, kitu itawafanyikia. Sasa nyinyi ndio mjieleze.
Sikiza, Oscario, mimi there is nothing mtaenda kufanya unless and otherwise mniambie huyu ni daktari mgani. Mnashinda mkisema daktari daktari. Daktari lazima nionyeshe license yenye inaonyesha yeye ni daktari.
Wewe anakuonyesha license inakuhusu nini?
Na atoe hizo magunia amevaa.
Na hizo vitu anasema like
Mimi sitaki na
Hatuwezi anza kutuambia eti kuna anasema eti
tulifanya hivi tulifanya, alikuwepo.
Ni daktari ana kazi zake, ameangalia akaona kila kitu.
atatufanyia kitu, lazima atuonyeshe kazi license yenye anafanya kazi na ni kazi gani anafanya hiyo, mnamuita daktari.
Daktari, unasikia vile Ian ako na kiburi?
Kuna kitu kama hiyo.
Daktari, unasikia vile Ian ako na kiburi?
Nimesikia na nawapa onyo mara ya pili. Mtaongea, mtatumbu dhambi zenyu ama mtatumbu?
Wewe jifunue, jifunue na hizo magunia zako
Mtubu dhambi.
Daktari,
Mtubu dhambi,
tukuone.
daktari, daktari.
polisi wapigiwe simu, sheria ichukuliwe ile ya kawaida.
Nyinyi ndio mnaroga watu, mnaroga watu alafu mnasema eti wewe ni daktari. Daktari mgani? Mbona hutaki kutoa hiyo kofia watu wakuone? Ukiambia watu eti wewe ni daktari.
Wewe una shida gani Ian na daktari?
Kijana,
Daktari mgani?
Lakini Ian una kiburi jameni.
Daktari watu wanasikiza, sikiza, wacha kunitishia mimi.
Mimi sikutishi.
Wacha kunitishia mimi. Daktari mgani mwenye amejifunika?
Daktari ashasema uliua bwanangu.
Daktari wanasoma.
Unamjuaje hajasoma? Yeye anaacha kiburi.
Huyo ndugu yake.
Sikia, ukiniambia eti mimi sikuwa mzee wako na sitaki uniongeleshe kitu kama hiyo.
Aki unaongelesha daktari vibaya.
Kwanza tutajua juu ni daktari.
Daktari hapo punish huyu mtu aache kushinda kitu akiweka kiburi yake, ako na kiburi ingine mingi sana.
Tutajua
Ndio daktari.
unajua sheria inafuata pia, mimi ni Mkenya.
Ndio daktari.
Sasa nataka wakonifeze, upingie polisi wagonjwa wamshike, na kama hiyo hataki, nitatumia njia yangu.
No, just ya daktari amesema kitu kaa hiyo tangu nianze kufanya kazi naye.
Yes.
Daktari anasema mconfess, tupigie polisi wakuja wawachukue. Kama mtaki hiyo, atawapea punishment yake na itakuwa severe.
tuta confess nini?
Okay, swali very simple question.
Tuna confess.
Tuna confess nini? Tuna confess nini?
Muuaji ana confess aliua.
Aje
Aliua.
Wewe ni muuaji.
evidence. I want you to show me the evidence.
Nilisema
Show me the evidence yenye inaonyesha niliua. Ndio muniambie nianze kuconfess. Nita confess aje? Na hakuna evidence.
Mmetuletea hapa mganga akuja atuchukue nini like our beauty aende nayo out.
Daktari, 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 daktari.
Daktari, daktari.
Si mseme ni mganga. Mnajua maana ya kusema daktari?
Kwani daktari na mganga ni nini? Si huyu ni daktari wa kivyake, daktari wa hospitali. Kama unasema hospitali, huyu pia anafanya kazi yake.
We nilisema tangu mwanzo we ni mjinga.
Sasa
Unaita aje mganga daktari vitu? Hizo ni vitu mbili tofauti.
unaringaji na ujinga wangu because ya pesa yangu, mali yangu. Hata sitaki kumention hiyo kitu hapa leo. Wacha leo tujue vile uliua bwanangu, hiyo ndio nataka kujua. Mali wacha tuiweke baadaye.
Hata sitaki kuwaste time kuongea na wewe.
Bwana wako akikufa wewe ndio ulikuwa naye, wewe ndio unajua kiini kiliua baba huyo bwana wako mzee.
Juu tulikuwa bado na Ian, hiyo night tulikuwa bado na Ian. Kama huyu alikuwa hajakufa angekufa mume wangu.
Muuaji anajua muuaji mwenzake basi.
Yeah.
Labda tuliua na nyinyi mlikuwa.
Ulikuwa tunafaa kuongea.
Hamfai kuongea, nyinyi mfunge mdomo na mnyamaze. Hakuna kitu yoyote mnaelewa hapo.
We nyamaza.
Sasa wewe sasa ukaambiwa utoe evidence hivyo unaongea, wewe unaongea nini? Hakuna kitu unajua.
We evidence gani uko nayo?
Hakuna kitu unajua. Mimi niko nayo na utajua leo. Hamtatoka hapo kama mjajua.
Uko nayo.
Unasemaje daktari?
Hapa sioni tukiendelea mbele.
Inakuwa ngumu hata kwangu.
Hapa sioni tukiendelea mbele.
Mm.
Acha nimpe onyo mara ya mwisho
Mimi siwezi tishiwa mimi.
Mm.
na mara ya tatu. Unajua mimi sipendi kufikisha mara ya tatu.
So hiyo ndio onyo ya tatu na ya mwisho. Mm.
Utakonfesi, utatumbu dhambi zako hapa. Huyu kijana anaitwa Jembeni, mpigie polisi, wakuja washike, waende waandikishe statement, waseme sisi ndio tuliua huyo na huyo, wafungwe kisheria.
Mm.
Option ya pili ni niwaunguze. Kama mko na makosa mtakuwa wasafi. Kama mlikuwa na makosa, kenye kitawafanyikia ni hapo ni shida yenu. Sasa mchangue kati hiyo mbele.
Oscario.
Kwani anataka kutuguza aje? Unataka kutudaradara au?
Oscario, wacha niambie huyu daktari huyu mwenye mnaita daktari wenu.
Mheshimu daktari ni mzee.
Sikiza, sikiza, acha kutuambia daktari.
Mnaongelesha aje na wadala na wadara wapi?
Wacha kuweka sauti juu, muuaji.
Hai, tena anaekea nani? Labda wewe akuwekea, mimi haizi nitisha aniekee sauti juu.
Sikiza.
Wewe unaniekea sauti kama nani?
Oscario, iko hivi. Hizi vitisho mnaanza kuniambia eti oh, tuconfess na nini na sijui ni nini, sitishiki. Kile iko sasa, wacha tuone huyu daktari wenu mwenye mnasema ni daktari wako au wenu mwenye sitaki kujua ni wanani, alafu na mimi nifanye vile najua sasa. Tujue sasa,
Nini utajua nini?
Kuna njia zako unatumia juu daktari alisema kuna madhabahu machafu.
nataka sasa tudili na huyu wenu mnasema eti ni daktari.
Mm.
Yes.
Yeah.
Acha anjipige kifua,
Mm.
atanjua kifua, hata kama kuna mashetani ngani, mimi naiondoa.
Mm.
Sasa si ni hivyo, mimi wa customer waniambie wameridhika nianze kazi ya pili ama wako nje.
Mm. Daktari aanze kazi, aanze kazi.
Aanze kazi, waache hiyo kiburi wako nayo.
Anze kazi. Tumechelewa, tuko nyuma.
Aanze.
Mm.
Anze.
In fact hata tumekaa hapa kwa mvua juu ile uchungu mimi niko nayo.
Mm.
Ndio.
Tungekuwa tumeenda. Lakini juu wanadharau mpaka daktari, daktari aanze kazi.
Sasa daktari, sasa utawapa maagizo alafu tujue venye utadili nao watu vichwa ngumu.
Na wauliza swali tena, ni hao ama si hao?
Mm. Ni nyinyi ama si nyinyi?
Tulipofanya sisi ama sisi tumefanya.
Daktari, imekuwa too much, wanakataa kabisa.
Haya, Oscar, kenye nafanya nitawanguza
Mm.
kama si alihusika kwa hiyo makosa yote, hakuna kitu itafanyika.
Mm. Mm.
Nikiwanguza na hiki njiti yangu,
Mm.
kenye ifanyike ifanyike, si ndio?
Mm.
Au mimi nizalisha au wanyonyeshe, si ndio?
Wanyonyeshe. Eh, sawa daktari.
Haya basi.